Cha nne alipoteza maisha baada ya kupigwa risasi mjini Molo katika kaunti ya Nakuru katika maandamano yaliyogeuka kuwa vurugu. Katika hali ya taharuki, baadhi ya wafanyabiashara wanakadiria hasara kubwa baada ya maduka yao kuporwa na kuharibiwa. Mike Kialo anatujuza mengi.
Ni maandamano yaliyoanza kwa amani katikati mwa jiji la Nakuru. Maandamano ya kuwakumbuka na kuwaenzi waliopoteza maisha yao wakati wa kupinga mswada tata wa fedha wa mwaka 2024.
Tumekuja kudemonstrate peacefully. Tumekuja kukumbuka comrades wenye waliuliwa last year.
Lakini muda mfupi baadaye hali ikabadilika. Kilichokuwa ni maandamano ya amani kikageuka kuwa machafuko, waandamanaji wakitawanyika huku polisi wakitumia vitoa machozi kuwatawanya.
It's our right and the right of every Kenya citizen to demonstrate.
You can see like today, nchi imesimama, hakuna kitu inaendelea, biashara za watu zimeharibika.
Usafiri katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru Eldoret ukalemazwa kutokana na vurugu na vizuizi barabarani. Wakati wa machafuko hayo, wahuni wakichukua nafasi ya hali ya taharuki na kuanza kupora maduka.
Dakika kidogo wakajazana hapa, ile kujazana hapa wakavunja hii soda maji, wakavunja maji, wakabeba zote, wakavunja mapia mamai, wakabeba maweli zote, masidi na zote, kila kitu wanabeba, kila kitu mpaka magasi zilikuwa pa zote, kama wanabeba kama gasi 20 na kitu hapo.
Katika kaunti ndogo ya Naivasha, duka hili lilivamiwa, likaporwa kisha kuchomwa, wahudumu wake wakijeruhiwa vibaya. Aidha, mwanaume huyu katikati mwa jiji la Nakuru aliponea chupuchupu baada ya kujificha ndani ya pipa wakati wa wizi huo. Mike Chelo, TV47, kaunti ya Nakuru.
Naam, na tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunafululiza hadi huko katika kaunti